Basi ndugu yangu, tena siku ya leo ni siku nyingine ambayo Mungu ametupatia ili tukutane katika kipindi hiki siku ya leo, na nichukue nafasi hii kukupa hongera kwa sababu ya majukumu mbalimbali ambayo umekutana nayo katika wiki nzima ya jana na siku pia ya jana kadhalika na siku pia hii ya leo. Lakini ndugu yangu, mimi niliyesimama mbele yako siku ya leo ni mchungaji na mwinjilisti Michael Nkumba kutoka katika jiji hili la Mwanza, kutoka katika jiji hili la Mwanza. Kwa hiyo nikukaribishe sana katika kipindi changu hiki cha Kimbilia kwa Yesu. Kipindi changu ni cha Kimbilia kwa Yesu. Katika kipindi hiki nikuombe basi wapigie simu marafiki zako wawili, watatu, wanne. Unajua unao mkoani, waambie bwana wafungue hii chaneli, wafungue hii chaneli. Wale walioko mikoani, wewe waambie wafungue hii chaneli mahali ambapo umefungua hapa unaponisikiliza mahali hapa siku ya leo, na itakuwa ni baraka sana, kwa sababu kipindi hiki ni kipindi muhimu sana, kipindi cha Kimbilia kwa Yesu. Hivi ni vipindi adimu duniani kuvipata. Ni vipindi adimu sana, si vipindi adimu sana, ni vipindi vinavyotafutwa na watu wengi. Hebu jaribu kuwapigia simu rafiki zako, ndugu zako, wale wapendao na tamani na wao wasikilize neno la Mungu siku ya leo. Wapigie simu. Wapigie simu. Wakati unawapigia simu, ningependa nisome neno la Mungu. Wakati unawapigia simu, wapigie simu wawili, watatu, wanne kule waliko, halafu nisome neno la Mungu katika kitabu cha Yona. Leo kitabu ambacho kitatuongoza ni kitabu cha Yona, ili tuweze kukimbilia kwa Yesu. Kitabu cha Yona, acha kituongoze siku ya leo. Nisome ile sura ya kwanza kitabu cha Yona na mstari ule wa kwanza hadi ule wa tatu. Biblia inasema maneno haya: siku moja neno la Mwenyezi Mungu lilimjia Yona mwana wa Amitai kusema, ondoka uende Ninawi, ule mji mkuu, ukaukemee, maana nimeona uovu wake ni mkubwa mno. Basi Yona akaanza safari, lakini akashika njia ya kwenda Tarshishi. Nirudie mstari wa tatu. Lakini Yona akaanza safari, lakini akashika njia ya kwenda Tarshishi ili kumkwepa Mwenyezi Mungu. Nirudie hiyo point, ili kumkwepa Mwenyezi Mungu. Akaenda hadi mjini Yopa, ambapo alikuta meli moja iko tayari kwenda Tarshishi. Alilipa nauli, akapanda meli, akasafiri na mabaharia hao kwenda Tarshishi ili kumkwepa Mwenyezi Mungu. Tuombe. Baba Mungu, wewe ni Mungu ambaye unatupenda, wewe ni Mungu ambaye unatujali, unatuwazia mema wakati wote, unatuletea neno lako ili liweze kutuponya, ili liweze kutuokoa, ili liweze kutimiza mapenzi yako siku ya leo. Ninamwombea msikilizaji wangu ambaye anasikiliza habari njema siku ya leo. Ninamwombea huyu ndugu, namwombea huyu dada ambaye yuko tayari amekaa mezani. Mwingine na redio anasikiliza habari hizi kupitia redio yako, unasikiliza habari hii. Mwingine kwenye television anasikia ujumbe huu kupitia television yako. Siku ya leo ninakuombea neno hili likalete mapinduzi, likalete mabadiliko kwenye maisha yako, katika jina la Yesu Kristo, wote tukaseme amen. Amen. Asante sana ndugu yangu mpendwa, kwa sababu umekaa tayari, na ninajua kabisa Umeshawapigia simu marafiki zako wale wapendao, umewapigia simu. Ninaamini mikoa mbalimbali sasa mko tayari, mmeketi mezani. Naamini hiki ndio kipindi pekee, kipindi kinachotafutwa, kipindi adimu, kipindi adimu mno. Kaa kwa makini unisikilize, usikubali mtu mwingine akakuongelesha hapo. Tulia, tulia unisikilize. Naamini uwepo wa Mungu utakugusa mahali ulipo. Ninaamini uwepo wa Mungu utakugusa mahali ulipo. Uwepo wa Mungu upo leo kukusaidia. Ndugu yangu, somo langu linasema kukimbia kwa Yona. Kipande ambacho nimechukua kwenye sura hii, kwenye kitabu hiki cha Yona, ni kipande kinachoitwa kukimbia kwa Yona. Tutaona mambo mengi, lakini mambo yaliyobeba kwenye kitabu changu tutaona kukosa utii kwa Yona, lakini pia tutaona matokeo ya kukosa utii kwa Yona. Lakini jambo la tatu pia tutaona matokeo yaliyowapata wengine, yanayoweza kuwapata watu wengine. Matokeo. Ndugu yangu, unadhani mara nyingi, mara ngapi? Ni mara nyingi watu hufikiria nini kumuhusu Yona? Najua wewe wakati mwingine humjui Yona ni nani katika Biblia. Ninafahamu wakati mwingine wewe unajua, hujui wakati mwingine. Lakini acha leo nikushirikishe. Na unajua mambo gani kuhusu Yona? Unajua habari gani kuhusu historia ya Yona? Na kwa nini ilikuwa vigumu Yona kutumika? Ilikuwa ni vigumu kwake kutii wito aliopewa na Mungu. Kwa nini ilikuwa ni vigumu? Kwa hiyo katika sura hii tutaona mambo mengi sana, na tutaona kwa nini watu wengine tunapaswa pia kumkubali, kumkimbilia Mungu badala ya kumkimbia. Leo tunajifunza mambo mengi kumhusu Yona na kuhusu maisha yetu wenyewe. Katika sura hii tumeona mambo mengi, tutaona mambo mengi sana kuhusiana na Yona. Tutaona mambo mengi sana. Na hebu tuendelee rafiki yangu, utaona mambo mengi sana. Na katika eneo hili Yona anakosa utii. Katika sura hii tuliyoisoma, katika sura hii tuangalie kukosa utii kwa Yona. Yona kama mwanadamu ambaye ana mfano wa mimi na wewe, Mungu yeye alipata bahati. Yona alipata mgao. Yona alipata bahati ya mgao wa Mungu. Nisikilize ndugu yangu ambaye uko Bukoba, wewe ambaye uko Katavi, uko Mbeya, uko Dar es Salaam, uko Dodoma, uko Arusha, uko Mara, uko Shinyanga, Singida, uko hapa Mwanza, uko hapa Mwanza. Nisikilize kwa makini. Kwa nini Yona alikosa utii? Kwa nini Yona alikosa utii? Jambo la kwanza katika somo langu, unapopewa mgao na Mungu, unapopewa mgao na Mungu, usione kuwa ni ngumu. Kule mbele mgao huo utakuwa mlaini. Katika background ama historia ya maisha ya Yona, Yona anatumwa kwenda kuhubiri kwenye jiji la Ninawi wakati ule, na jiji lile lilikuwa upande wa mashariki. Kutoka mahali pale alipokuwa naishi kulikuwa na kilomita 800, kilomita 800 upande wa mashariki. Hivyo safari ya kwenda ya kwenda kuhubiri kwenda kule Ninawi ingemchukua, wataalamu wanasema ingemchukua mwezi mmoja ili aweze kufika Ninawi kutoka mahali alipokuwa, zilikuwa ni kilomita 800. Kwa hiyo ilikuwa kutembea mwezi mmoja, mwezi mmoja. Mungu anapotaka kukubariki, Mungu anapotaka kukuinua, huwa anatamani wakati mwingine akupe safari ndefu, utembee kwa mwendo mrefu, ili usikumbuke kule ulikotokea, ili usikumbuke kule ulikotokea. Na ndio maana tunaona ni kilomita nyingi, kilomita 800. Ukiwa Mwanza, ukiendesha gari kutoka Mwanza kwenda Dodoma ni kilomita 700. Sasa uongeze kilomita zingine 100, maana yake unakuwa umekaribia Morogoro. Katikati ya Morogoro na Dodoma, kilomita 100 zingine ni katikati ya Morogoro na Dodoma. Kwa hiyo ukitoka Mwanza utembee mpaka ufike katikati ya Morogoro na Dodoma. Ndio mwendo ambao Yona alitakiwa atembee aweze kufika, lakini Mungu aliona ya kwamba anaweza. That's why nimekwambia Mungu anapotaka kukubariki, Mungu anapotaka kukuinua, Mungu anapotaka kukufanyia jambo la baraka, anataka atembee na wewe kwa mwendo mrefu. Anataka Mungu atembee na wewe kwa mwendo mrefu. Haijalishi utakutana na maumivu ya kiasi gani, haijalishi utakutana na changamoto njiani za kiwango gani, lakini yeye Mungu huwa yuko nyuma ya changamoto zako. Mungu huwa yuko nyuma ya changamoto zako. Mungu huwa yuko nyuma ya mapito yako. Mungu huwa yuko nyuma ya kila tatizo unalopitia. Unapofika mahali kwamba sasa umechoka, unataka kukata tamaa, Mungu anatokeza. Oh, haleluya! Mungu anatokeza. Napenda sana hii habari, napenda sana mfumo huu, maana kwenye maisha yangu nimeuona mfumo wa Mungu sio kama mifumo ya binadamu. Unanisikiliza ndugu yangu, msikilizaji wangu? Mfumo wa Mungu sio kama mfumo wetu sisi binadamu. Sisi tunataka kutamani kitu leo kitokee kesho, jambo ambalo kwa Mungu ni negative. Kwa Mungu ni negative. Mungu anataka atembee na wewe kwanza, aone umeimarika, aone umekuwa imara. Mungu anataka atembee na wewe kwanza. Ndio maana nikasema leo tutaona utii, kukosa utii kwa Yona. Maana yake ni kwamba unapopewa mgao na Mungu wa kumtumikia, wa kumkimbilia yeye, usione kuwa mgao huo ni mgumu. Kule mbele mgao wa Mungu huwa ni laini, mtamu. Mkate wake huwa ni mtamu anapokupa mgao wake. Kwa hiyo safari hiyo ilikuwa ngumu ukilinganisha na kazi ambayo Yona angeifanya kwenye ule mji wa Ninawi. Safari ya kwenda Ninawi ilikuwa ni ngumu, aliona ni ngumu kutembea mwezi mmoja ili afike kwenye kituo. Hili ndio eneo ambalo watu wengi wameshindwa kumkimbilia Bwana Yesu. Hili ndio eneo ambalo watu wengi sana wameshindwa kumkimbilia Bwana Yesu. Watu wengi wanatafuta matokeo kabla hawajampendezesha Mungu, kabla Mungu hajapendezwa. Watu wengi wanatamani matokeo. Nimejifunza kwa watoto wanaosoma shule. Hebu jaribu kufikiria, mtoto anaanza darasa la kwanza. Leo watoto wanaanza chekechea, anasoma miaka 2 chekechea au 3, anamaliza, mtoto anaingizwa darasa la kwanza, anasoma miaka 7. Hiyo ni miaka 9. Mtoto hajaona matokeo. Kwani watoto tunawazaa wanatushinda kuvumilia?
Anamaliza darasa la saba mtoto anaanza tena form 1 mpaka form 4. Hiyo ni miaka 11. Bado mtoto hajaona matokeo. Amemaliza form 4, amesoma miaka 11. Anamaliza 11, anatakiwa aende chuo kikuu, anataka kwenda form 5 na 6. Anasoma tena form 5 na 6 miaka 2. Hiyo ni miaka 13. Anamaliza miaka hiyo 13 tena form 5, form 6. Anatakiwa aende chuo kikuu. Anakwenda chuo kikuu, anakaa chuo kikuu miaka 4. 17, miaka 17. Anamaliza miaka 17 kozi. Serikali haina ajira. Inamwambia anza kujiajiri, ungoje ajira zitakapotoka. Mtoto amemaliza miaka 17 anasoma, lakini serikali ikisimama inampa matumaini kwamba aendelee kungojea. Je, unaonaje Mungu asituambie sisi tungojee? Je, Mungu asituambie sisi kungojea? Unaonaje? Je, Mungu ana makosa kutuambia sisi tungojee? Watu wengi wanataka vitu ambavyo vya muda mfupi ni artificial. Vitu vya muda mfupi havidumu. Mungu alitaka Yona atembee kwa mwendo mrefu, kwa muda mrefu, ili kazi yake ikawe na matokeo makubwa. Lakini Biblia inasema Yona akaazimia kumkwepa Mwenyezi Mungu. Ni kama wewe ndugu yangu tu, ni mara ngapi umeazimia kumkwepa Mungu? Kila wakati unapokuambia kimbilia kwa Yesu, unatengeneza mpango wa kumkwepa Mungu. Ni mara ngapi tumekuambia? Ni mara ngapi tumekushauri umkimbilie Bwana Yesu? Lakini badala ya kumkimbilia Bwana Yesu umetengeneza mpango wa kumkwepa Mungu. Yona akatengeneza mpango wa kumkwepa Mwenyezi Mungu. Biblia imesema ya kwamba Yona alipotumwa, alipoitwa, yeye akatengeneza mpango wa kumkwepa Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu yangu, pamoja na kwamba safari hiyo ilikuwa ngumu ukilinganisha na kazi ambayo Yona angeifanya, lakini bado Mungu, Yona alipotengeneza mpango wa kumkwepa Mungu, Mungu hakufuta, hakuvunja mpango wa kumfuatilia Yona. Nataka nikwambie kama Yona alivyotengeneza mpango wa kumkwepa Mungu, na wewe leo unatengeneza mpango wa kumkwepa Mungu, Mungu hawezi kubadilisha mpango wake juu ya maisha yako. Mungu hawezi kubadilisha. Mungu hawezi kubadilisha. Haijalishi mapito, haijalishi changamoto, haijalishi matatizo, haijalishi maumivu ulio nayo, bado Mungu ana mpango na maisha yako. Jambo la pili, Yona alichukua hatua ya kuziba masikio yake asisikie na kutimiza chochote kutoka kwa Mungu. Nirudie. Ingawa Yona alichukua hatua za kuziba masikio yake asisikie chochote kutoka kwa Mungu, Yona anaziba masikio. Sauti inasema nenda Ninawi. Ni kama wewe tu leo. Ni mara ngapi Mungu amekuita umeziba masikio? Ni mara ngapi Mungu amekutumia watumishi wake umeziba masikio? Ni mara ngapi Mungu amesema na wewe lakini umeziba masikio? Kwa upande wake Yona akaziba masikio asisikie chochote kutoka kwa Mungu. Aliziba masikio. Kwa hiyo akaahirisha safari ya kutembea kwa mguu kwa muda wa mwezi mmoja ili aweze kufika Ninawi. Kwa nini?
Jambo la kwanza pale, aliwajua Waashuru jinsi walivyokuwa wakatili. Aliwajua Waashuru, kwa hiyo aliogopa kwenda Ninawi kwa sababu alijua kwa kiasi gani Waashuru walikuwa wakatili. Leo watu wangapi? Niangalie ile sura ya 3, tuone ile sura ya 3, ule mstari wa kwanza, tuangalie sura ya 3 mstari wa kwanza. Biblia inasema neno la Mwenyezi Mungu likamjia Yona mara ya pili, nenda Ninawi ule mji mkuu ukawatangazia ujumbe niliyokupa. Mungu atakutumia upepo, na ule upepo utakutesa, utahangaika mno, utateseka mno, hata kutumia upepo. Katika eneo hili nimeona mambo mengi sana juu ya maisha ya ndugu huyu. Biblia inasema wakati watu wengine wanahangaika, mtu mmoja anaweza akasababisha katika familia, mtu mmoja anaweza akasababisha mkateseka. Mtu mmoja tu anaweza akasababisha mkateseka, mkateseka, watu wakala hasara. Hasara. Mtu mmoja anasababisha watu wakala hasara, watu wakateseka, watu wakatupa shehena zao, watu wakatupa mali zao, mizigo ikatupwa baharini, angalau meli wenye pesi. Watu wakala hasara. Nimeona kwenye familia mbalimbali watu wanafilisika kwa sababu ya ugonjwa wa mtu mmoja. Mtu mmoja anaweza kasababisha kwenye familia mkapata hasara. Mtu mmoja anaweza kasababisha kwenye familia mkawa masikini. Mtu mmoja tu, ugonjwa anaupata mtu mmoja, familia inaanza kumtibu. Walikuwa na ng'ombe zinaisha, walikuwa na viwanja vinaisha, walikuwa na duka linaisha kwa sababu ya ugonjwa wa mtu mmoja ambaye amekataa kumkimbilia Yesu. Ndugu yangu, siku ya leo pengine kwenye familia yenu unaweza ukawa ni wewe. Kwenye familia yenu pengine unaweza ukawa ni wewe. Siku ya leo mkimbilie Yesu kabla hasara hujasababisha kwenye familia yenu. Yona akasababisha hasara. Biblia inasema hapa Yona akasababisha hasara, watu wakapata hasara. Hebu angalia tu namna ulivyosababisha kwenye familia yako imepata hasara. Ni wewe uliyesababisha. Kwa sababu ya ugumu wa moyo wako umesababisha hasara, umesababisha mateso. Familia yako inajuta, wazazi wako wanalia, wanateseka, umesababisha hasara. Siku ya leo Mungu amenileta kwako, Mungu amenileta kwako ili nikutie moyo, umkimbilie Yesu, umwamini Yesu akuokoe, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Sio jambo zuri hilo ndugu yangu? Je, hilo sio jambo zuri? Ukimkimbilia Yesu hasara zitakoma. Na matokeo ya kukosa utii kwa Yona, kisoma ule mstari wa 4 tumeona mstari wa 7, nahodha wa 6, nahodha akamwendea Yona akamwambia, wawezaje kulala wakati sisi tunateseka? Amka umwombe Mungu wako, labda Mungu wako atatuhurumia tusiangamie. Walifanya utafiti mpaka wakagundua kwamba kuna mtu mmoja amelala tu. Mabaharia wakasemezana, Yona alipoamka, mabaharia wakasemezana, tupige kula tu tujue balaa hili limetupata kwa kosa la nani. Basi wakapiga kula na kura ikamwangukia Yona. Hapo akaanza kumhoji, haya, tuambie, kwa nini balaa hili linatupata? Unafanya kazi gani? Kwa nini? Kwa nini balaa linatupata? Umetoka wapi? U kabila gani? Yona akawajibu, mimi ni Mwebrania, namcha Mwenyezi Mungu muumba mbingu na nchi muumba bahari na nchi kavu. Yona akawaeleza kwamba alikuwa Anamkwepa Mwenyezi Mungu. Yona akawaelezea kwamba alikuwa anamkwepa Mwenyezi Mungu. Kusikia hayo, mabaharia wakazidi kujawa na hofu. Nimekuuliza leo ndugu yangu ya kwamba je, unafahamu kwamba kwenye familia yenu wewe ndiye unayesababisha hayo magumu ya wapate? Je, unajua kwamba kwenye familia yenu ya kwamba wewe ndiye unayesababisha? Wewe ndiye unayesababisha, hakuna mwingine, ni wewe. Hebu angalia hasara mlioipata. Hebu angalia hasara mlioipata, ni wewe. Kuna mmoja wenu kwenye familia leo kula imemwangukia. Hebu tukipiga kula, pengine kula itakuangukia wewe. Biblia inasema kula ikamwangukia Yona, na neno la Mungu leo limekuja kwa sababu kula imekuangukia wewe, imekuangukia wewe. Kwa nini usimkimbilie Yesu? Yona akaanza kutubu mbele ya mabaharia, akasema dhambi yangu, nilikuwa namkwepa Mungu, nilikuwa namkimbia Mungu. Yona akatubu, Yona anatubu, anasema nilikuwa ninamkwepa Mwenyezi Mungu. Watu wale wakajawa hofu, wakamuuliza Yona, umefanya nini wewe? Walikuwa na maswali magumu mabaharia kwenye ile meli. Wakamuuliza, unafanya nini wewe? Wakati wowote bahari inazidi kuchafuka, ulikuwa unafanya nini? Ulikuwa unafanya nini wewe? Biblia ya Kiingereza inasema the storm was getting worse all the time, so that the sailors asked him, what should we do to you to stop the storm? Wanamuuliza kwamba tukufanyie nini ili bahari itulie. Unadhani familia yenu ifanye nini ili hayo mateso yanayowapata yatulie? Unadhani familia yenu ifanye nini ili mateso yatulie? Ili tabu ziondoke kwenye familia yako, unadhani ufanye nini? Nataka nikuambie siku ya leo, dawa ya maisha yako, dawa ya kuondoa hayo mawimbi, dawa ya kuondoa hizo changamoto, dawa ya kuondoa hayo matatizo kwenye familia yenu, dawa ya kuondoa hiyo mikosi kwenye familia yenu ni wewe kumkimbilia Yesu. Ni wewe kumkimbilia Yesu. Hayo mawimbi yaliyochafua hali ya hewa ya familia yenu yatakoma. Ni wewe kama utakubali kumkimbilia Yesu, mawimbi katika familia yenu yatakoma, matatizo kwenye familia yenu yatakoma, changamoto kwenye familia yenu zitakoma, kila linalowasibu magonjwa yataondoka. Dawa yake ni kumkimbilia Yesu. Oh, haleluya! Wale wanaomkimbilia Yesu wanayo habari, wanafurahi leo, wanafurahi. Kila anayemkimbilia Yesu ana furaha. Unaona, watu wanamuuliza tukufanyie nini? Siku ya leo familia yenu ikufanyie nini? Watu wanasababisha mabaya. Tumesikia matangazo mbalimbali kwenye redio, wengine wamechinjwa na familia inapogundua watu wanaenda kwa waganga, waganga wanawachonganisha, waganga wanawadanganya kwamba fulani ndiye anayesababisha pata matatizo, anaamuliwa kuchinjwa, anaamuliwa kuondolewa. Kumetokea matatizo mbalimbali magumu kwenye familia kwa sababu ya mtu mmoja anapokuwa amekataa kumkimbilia Yesu. Mtu mmoja anapogundulika ya kwamba huyu ndiye anayesababisha mabaya yatupate. Mabaya yatupate. Mabaharia hao wakajaribu tena kupiga makasia. Wakajaribu tena kusoma mstari wa 13, mabaharia hao wakajaribu kupiga makasia wapate kuifikisha meli yao pwani, lakini hawakufanikiwa, na mara bahari ilizidi kuchafuka. Kila watu wanapojaribu kutafuta chakula, watu wanajaribu kukimbia huku na huku kutafuta maisha, bado maisha ni magumu, kwa sababu ndani ya familia kuna mtu mmoja anasababisha, kuna mtu mmoja anasababisha. Pengine mtu huyo ni wewe, hakuna mwingine. Wewe ndio unayesababisha. Wewe unayonisikiliza siku ya leo ndiye unayesababisha mabaya yawapate, umaskini uwapate, mateso yawapate. Wewe ndiye unayesababisha, hakuna mwingine. Hata kama tungekuja tupige kula, Hata kama tungepiga kura, ni wewe unayesababisha. Bwana amekuona leo, geuka. Bwana amekuona leo, anayesababisha ni wewe, hakuna mwingine. Haleluya. Basi wakamlilia Mwenyezi Mungu, kusoma mstari wa 14, wakamlilia Mwenyezi Mungu na wakisema, Mwenyezi Mungu, twakusihi usituangamize na kuutoa uhai wa mtu huyu, wala usitupatilize kwa kumwaga damu ya mtu asiye na hatia. Mwenyezi Mungu. Yona, basi wakamchukua Yona wakamtupa baharini, na papo hapo bahari ikatulia. Nataka nikwambie ndugu yangu, ukikubali kuingia ndani ya Yesu, familia yenu changamoto zitatulia, zitakoma. Ukikubali kuingia kwa Yesu, badala uwawe, badala utupwe baharini, Mungu amebadilisha mfumo, amemleta mwana wake wa pekee Yesu Kristo. Ukikubali kumkimbilia Yesu, changamoto za familia, changamoto zako za magonjwa, changamoto zako za mateso, changamoto zako za mateso zitakoma, zitaisha, zitakatika kabisa. Everything will be abolished. Kila kitu kitakuwa kimeondoka, kitakuwa kimekimbia. Ukikubali wewe kumkimbilia Bwana Yesu, ukikubali kumkimbilia Bwana Yesu, maana yeye ndiyo maji ya uzima. Yona akatupwa baharini. Alipotupwa baharini, ile bahari ikatulia. Pamoja na kwamba watu wamekula hasara, ukimkimbilia Yesu mambo yataanza upya. Mambo yataanza kwa upya tena. Ukikubali kumkimbilia Yesu, mambo yataanza upya tena. Uinue mikono yako mahali ulipo, nami nikuombee. Nimefika mwisho wa kipindi changu, na Mungu tayari yuko hapo anakungojea. Yuko nyuma yako hapo, yuko nyuma yako hapo anakungojea, anataka kuokoe. Inua tu mikono yako hapo ulipo na unifate kwa maneno haya. Yona aliongozwa na mabaharia. Yona alipewa sala ya toba na mabaharia. Mabaharia wakampa Yona sala ya toba. Inua mikono yako, hebu sema, Bwana Yesu, nimesikia neno lako, wewe ni Mungu. Kwa hakika haya mateso yaliyonipata ni kwa sababu yangu mimi mwenyewe. Mimi ndio niliyesababisha. Bwana Yesu, naomba uliandike jina langu kwenye kitabu cha uzima. Naomba ulifute jina langu kwenye kitabu cha hukumu. Kuanzia leo niokoe na chochote kilicho nyuma ya maisha yangu, na chochote kilichonisababishia, naomba Bwana ukiondoe kuanzia leo, kwa jina la Yesu, amen. Ninakuombea Baba, katika jina la Yesu. Ninamwombea huyu msikilizaji wangu na mtazamaji wangu siku ya leo. Bwana Yesu, naomba utende muujiza juu ya maisha yake, kwa kuwa amekubali, kuokoka. Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai, ninaweka mikono yangu juu ya tumbo lake, ninaweka mikono yangu juu ya kichwa chake, ninaweka mikono yangu juu ya uso wake, ninaweka mikono yangu mahali alipo, kwa jina la Yesu Kristo. Ninaita uweza wako, ninaita nguvu zako zikamguse, zikamwokoe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Funguka mahali ulipo kwa jina la Yesu, funguka mahali ulipo kwa jina la Yesu, pokea uzima mahali ulipo katika damu ya Yesu, amen. Ndugu yangu na mpenzi msikilizaji na mtazamaji wangu, siku ya leo nakupa hongera sana, nasema Mungu ni mwema. Niache namba yangu ya simu kwako nikuelekeze, ili nikuelekeze, kunipigia simu nikuelekeze mahali ambapo utapata msaada zaidi. Namba yangu ya simu ni 0755 0755 67 68 39. Nirudie, namba yangu ya simu ni 0755 67 68 39. Nirudie kwa mara ya mwisho, namba yangu ni 0755 67 68 39. Umebarikiwa.
AGT